Naiona ni vita kubwa sana hasa katika eneo la namba 10 ambapo yuko Jean Charles Ahoua ambaye tayari yeye kashatengeneza kijiji chake au kashatengeneza trust kwa mwalimu na ndo ambaye amekuwa akipata nafasi kwa msimu uliopita. Ameongezewa Neo Maema ambaye anakwenda kucheza katika lile eneo. Lakini hapo hapo kuna Mohamed Bajaber ambaye anaweza akacheza kama winga au kama kiungo. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana katika safu ya kiungo ya klabu ya Simba kukawa na wachezaji wengi ambao mwalimu sometimes anaweza akawa na force. Kama utakumbuka kuna msimu Yanga walikuwa wanacheza na Aziz Ki pamoja na no, Simba alikuwa anacheza Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Wote ni namba 10, lakini ilikuwa inamlazimu mmoja wao atokee pembeni zaidi alafu ndo awe anaingia katikati. Hicho kitu ndo ambacho nakiona. Kuna ule upande ambao anacheza Elie Mpanzu. Yeye tayari naamini hana mpinzani. Lakini Jean Charles Ahoua katika lile eneo la katikati nyuma ya striker. Alafu kuna upande mwingine ambao ni winga moja ambao mara nyingi alikuwa anacheza Kibu Dennis, ambao huo upande anaweza akacheza pia Mohamed Bajaber, lakini pia ni upande ambao naamini Neo Maema anaweza akacheza, kwa sababu hata ukifuatilia kwenye timu yao ya taifa ya Afrika Kusini, kuna muda alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji, lakini kuna baadhi ya moments unamuona anatokea pembeni zaidi. Kwa hiyo kunaweza kuwa na vita ya viungo, lakini inaweza ikampa mwalimu option ya kwamba anaweza akawa na namba 10 wawili, Neo Maema pamoja na Jean Charles Ahoua, lakini mmoja akaopti atokee pembeni, au mwalimu anaweza akachagua mmoja aanze na mwingine aanzie benchi.